Je, unafahamu suluhisho la ngozi yako? Ndiyo, Moscow Cosmetics wanakuletea mafuta ya nazi, si mengine ni Malaba yaliyothibitishwa na TBS, yani 2 in 1. Unaweza ukapaka na kupikia. Wapi uliposikia? Si ya kukosa. Kwa Dar es Salaam tunapatikana Kariakoo, Mkunguni na Bonde na Mbagala rangi tatu. Mwanza tupo mtaa wa Libet na Dodoma ni Sango Stand. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0713 33 36 15 au 06 52 62 04 17. Usiitese ngozi yako, Malaba ndiyo suluhisho lako. Wote mnakaribishwa.
Hii ni exclusive interview na Anjella, msanii wa muziki wa Bongo Flava. As you know, leo ametambulishwa kuwa ni mmoja wa wasanii ambao watalishambulia jukwaa la Nandy Festival kwa mkoa wa Kigoma. My big sister, mambo?
Poa.
Umependeza sana.
Asante.
Hili vazi lako ni majani ni nini?
Hizi ni nyuzi za kufuma.
Ah, nyuzi za kufuma.
Yes.
Okay. Usiniambie sasa hivi una designer wako ambaye anakushughulikia kwenye mavazi.
Na ni madizaina wengi, kwa nachagua mimi tu.
Okay. Sasa unajisikiaje kuwa mmoja wa wasanii ambao wametambulishwa ambao watashambulia jukwaa la Nandy Festival kwa mwaka 2024?
Kiukweli najisikia furaha, lakini pia namshukuru Nandy kwa kuwa kaniamini na mimi sitomwangusha.
Okay.
Yeah.
Hautamwangusha.
Yeah.
Okay, sawa. List iliyotajwa ni wasanii almost karibia wote ni wa kike, wa kiume wanahesabika. Unadhani nini ambacho utaenda kukifanya cha tofauti au ukilinganisha na wasanii wengine wa kike?
Watu wakae tayari tu, watu wa Kigoma wakae tayari. The Black Queen anakuja.
Okay.
Yeah.
Okay, hii inaenda kuwa ni moja ya stage kubwa ambayo utasimama na utafanya performance. Naamini tayari una uzoefu wa kusimama kwenye majukwaa makubwa. Watu wa Kigoma, nini haswa wakitegemea kutoka kwa Anjella?
Sitakuahidi lakini nahitaji wajionee siku ikifika, kwa hiyo wakae tu tayari. Kama ni tiketi zao wakate mapema, Black Queen nitakuwa hapo.
Okay.
Yeah.
Tunafahamu Nandy kwenye mikoa yote ya Nandy Festival anaweza akasafiri na mume wake Billnass. Tutegemee kumwona Anjella akisafiri na wa pembeni yake shemeji.
Hapana, mimi nasafiri na meneja wangu. Yes, kwa sababu hii ni kazi. Yes, mapenzi ni maisha ambayo naishi kama angel, lakini kazi naishi kama Anjella. Kwa hiyo nitakuwa na meneja wangu.
Okay.
Yeah.
Mapenzi bado haujapa nafasi
Kabisa.
kwa sababu uliumizwa sana au ni vipi?
No, kazi ni kazi, mapenzi ni mapenzi. Yakitokea kuingiliana kivyovyote, lakini sidhani kama naweza nikayaweka hivi hadharani, no.
Okay.
Muda bado.
Okay.
Yeah.
Last time nakumbuka ulituambia ni mama Kijacho miezi 7. Una imagine pale kwenye jukwaa, si mambo kama mengine.
Amna bwana, tunajikaza tu. Si unajua tutatafuta hela.
Okay.
Yeah.
Ile kupewa gari na Zuchu ilibadilisha nini kwenye maisha yako hasa?
Dharau. Dharau ndogo ndogo zimeisha. Zimepukutika. Kuna watu naona wanateseka.
Okay.
Lakini mimi nashukuru Mungu kwa kuwa ameniheshimisha kwa kiwango kingine. Kwa sababu unajua kuna wakati msanii kama hauna gari kuna heshima fulani inashuka, lakini ukiwa na gari hakuna atakayeweza kukuchanganya kwa upande fulani. Yes.
Okay. Comment zilikuwa nyingi sana mara baada ya gari kukabidhiwa, the day before, I mean the day after, picha zikaanza kupostiwa, gari sio mpya, namba D. Ningependa nisikie neno kutoka kwako. Hizi nawe zilikufikia au pia ulikuwa unafahamu kuwa gari labda halikuwa jipya kwa vile sasa tushazoea namba gari mpya utasikia E na vitu kama hivyo. Ulikuwa unajua kuwa gari haikuwa mpya labda?
Mimi nadhani watu waweke akilini kwamba zawadi ni zawadi. Yes, na zawadi siku zote tunajua iuzwe. Kwa hiyo zawadi ukishaipokea kazi yako ni kushukuru na kuishi nayo. Hayo mambo mengine sio mpya, sijui nini. Hiyo hela kununua zamani nilikuwa sina. Nitaweza hiyo mpya. Kwa hiyo nashukuru kwa chochote ambacho kimeingia kwangu, naamini ni baraka za Mungu. Kila jambo linalotokea lina sababu na ni wakati wake. Yeah.
Zilikuwa zinakuumiza labda zile comment, gari sio mpya na nini?
Na wacheka tu kwa sababu wanaongea hivyo, sidhani kama wana namba A. Sidhani.
Okay.
Bado wanahangaika kuning'inia kwenye madaladala. Kwa hiyo unajua siku zote mtu ambaye anakunanga ni mtu ambaye hana kile kitu, lakini yeye anahisi, yani anafeel kukuumiza tu. So sisi ambao tumeamua kuwa kioo cha jamii, tumeamua kupokea. Kwa hiyo hayatuumizi.
Yeah.
Moja kitu ambacho maybe sasa hivi watu wanakitegemea kutoka kwako na Zuchu ni collabo. Imeshafanyika labda au process ikoje mpaka sasa hivi?
Mimi nadhani msubirie tu siku tutawaambia tarehe fulani kitu hicho.
Okay. Nandy pia amekuvuta karibu. Mlisha kuongea labda kuhusiana na kazi kufanya collab na.
Mimi nadhani kila jambo lina wakati wake. Kwa hiyo wakati ukifika, kila mtu atafahamu, kila mtu ataona. Yeah.
Okay. Wasanii wa Marekani waga wanaweka charges, pesa ambazo huwaga wanalipa kwenye shows. Kwa Anjella ni pesa kiasi gani tuandae pale ambapo tutamhitaji kwenye jukwaa letu, kwenye show yetu?
Ni kutokana na ulipo, umbali uliopo, ni sehemu gani, show ya aina gani, tunaelewana.
Okay.
Yeah.
Kwa mfano Nandy Kigoma.
Wataka nijue ujue unalipwa nini?
Naomba ni milioni 5.
Hiyo hiyo. Hiyo hiyo. Majibu mnayo.
Okay. Sawa, umeachia EP yako na mimi nafanya vizuri, nilikuwa nisikie kwa upande wako. Mapokeo yakoje kwa watu ambao wanafuatilia?
Kwanza mimi nashukuru Mungu kwa sababu mashabiki wananisapoti. Lakini pia nashukuru Mungu nina watu ambao wananisapoti. Sikutegemea ipi kufika vile kwa sababu pia ilitoka wakati ambao si wakati mzuri kwangu kiuchumi, lakini watu wamenisupport na matukio mengi mengi yametokea, yamesaidia kusukuma pia EP yangu. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru Mungu, watu wananisupport. Yeah.
Okay. Wambea wanasema siku ile wakati unakabidhiwa gari na Zuchu, Diamond alikuwepo ndani, ulikutana naye?
Sijawahi kukutana naye, ila mimi wakati namuona mimi nilikuwa naingia kwenye interview. Kwa hiyo nione tu shup, huyu kapita.
Okay.
Sijawahi kukaa kuongea naye, no.
Ushakutana naye uso kwa uso lakini.
Hapana, yani uso kwa uso vitu tumekutana hata salama hatujawahi. Yeah.
Okay. Kwa hiyo Mondi unamuona kwenye video.
Na Mama TV kama mashabiki wengine tu.
Okay. Sawa, mimi ni moja ya watu ambao nilisafiri na kwenda Zanzibar kwenye Kizimkazi Festival, na moja ya wasanii ambao alipanda kwenye stage na kuperform alikuwa ni Harmonize, na akaperform nyimbo yako, nyimbo ambayo mliimba wote Kioo, lakini pia alimpongeza Zuchu kwa kuweza kukupa wewe gari, lakini pia akawaambia na mashabiki waendelee kukusupport. Watu walipokea kwa tofauti, wengi wakasema ni mnafiki, unafiki na vitu kama hivyo. Sasa msanii ambaye ulisimama naye, mlifanya kazi wote, lakini pia amempongeza Zuchu na amempongeza kwa kazi nzuri ambayo anaifanya. Ile wewe unaipokeaje?
Kwanza yeye kama unajua kuna mtu mwingine angeamua kunyamaza tu, lakini yeye ameamua kuliongelea kwamba kapendezwa nalo, amelipenda. Mimi namshukuru kwa hilo kwa sababu ameonyesha kunisupport pia. Unajua kitu kishakiongelea kwa namna moja au nyingine ni kwamba umependa na kusupport. Kwa hiyo mimi kiukweli namshukuru kwa kuwa yeye amefurahia kile ambacho kimetokea pia. Na mimi nilikuwa mtoto wake. Yes, nimetokea kwenye mikono yake. Kwa hiyo nafurahi kuona baba yangu wa kazi yeye pia amefurahia jambo ambalo mimi baraka ambazo nimezipokea.
Okay.
Yeah.
Unawajibu nini wale ambao wanamuita mnafiki kwa sababu kwa muda mrefu sana hakuwahi kukuongelea since pia ulivyochora tatu yake hakuzungumza kitu chochote mpaka umekabidhiwa gari ndio ameenda ameongea, lakini pia amewaambia na mashabiki wa kusupport.
Kila binadamu ana la kwake la kuongea, huwezi kuwazuia. Na sisi ni vioo vya jamii. Kwa hiyo lolote linalokuja tunalipokea, iwe mtu aseme ni unafiki ni nini, kila mtu ana wazo lake, huwezi kuzuia. Ila wewe unachagua kile ambacho unakifikiria wewe akilini. Kwa hiyo mimi nadhani tupoteze.
Okay. Harmonize sio mnafiki.
Haya ni maneno ya watu tu.
Okay.
Yeah.
Ila sio mnafiki.
Mbona hizo sana babu? Kweli ni.
Asante sana Anjella.
Haya.
Je, unafahamu suluhisho la ngozi yako? Ndiyo, Mosco Cosmetics wanakuletea mafuta ya nazi, si mengine ni Malaba yaliyothibitishwa na TBS, yani 2 in 1. Unaweza ukapaka na kupikia. Wapi uliposikia? Si ya kukosa. Kwa Dar es Salaam tunapatikana Kariakoo, Mkunguni na Bonde na Mbagala rangi tatu. Mwanza tupo mtaa wa Libet na Dodoma ni Sango Stand. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0713 33 36 15 au 06 52 62 04 17. Usiitese ngozi yako, Malaba ndiyo suluhisho lako. Wote mnakaribishwa.